Awali ya yote nianze kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia uhai na afya njema tukaweza kukutana hapa tukiwa salama. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, nitumie fursa hii kuwashukuru wana Morogoro wote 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 kwa ushirikiano mkubwa mlionipa kwa kipindi chote nilichofanya kazi Morogoro. Asanteni sana. Lakini pia nitumie fursa hii kutoa pongezi za dhati kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Morogoro kaka yangu Adam Malima kama nilivyotangulia kusema. Lakini pia nitumie fursa hii kumkaribisha sana Morogoro. Morogoro ni salama sana. Karibu sana Morogoro, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Morogoro, naomba nitumie fursa hii kukukabidhi rasmi Morogoro yako, Morogoro ya kimkakati. Morogoro ni mkoa wa pili kwa ukubwa ukiwa na kilomita za mraba 73,039. Umejaliwa neema ya mvua nyingi zenye wastani wa milimita kati ya 600 mpaka 1800 kwa baadhi ya maeneo. Lakini tuna misimu miwili ya mvua na tuna watu wachapakazi sana. Ukiachilia mbali kuwa na ardhi yenye rutuba, lakini kuna watu wachapakazi sana. Ni mkoa wa kimkakati kwa kuwa tunafanya kazi katika maeneo makubwa matano. Lakini kwanza ni Morogoro ya kilimo. Sisi tunaongoza kwa uzalishaji wa mpunga Tanzania, Morogoro. Sio sisi tena, nyinyi Morogoro. Morogoro inaongoza kwa uzalishaji wa mpunga ikiwa ya kwanza, lakini pia ni wa kwanza kwa uzalishaji wa miwa na wakati huo huo ni wa kwanza kwa uzalishaji wa sukari Tanzania. Na baada ya kukamilika kwa upanuzi wa Kilombero, kiwanda cha sukari Kilombero na kiwanda cha Mtibwa, uzalishaji huu utakuwa mkubwa zaidi kufikia kuwa na surplus ya sukari Tanzania. Lakini ni wa sita kwa uzalishaji wa ndizi, ni wa 12 kwa uzalishaji wa mahindi, lakini overall mkoa wa Morogoro ni wa 4 kwa uzalishaji wa chakula nchini. Kwa hiyo mkoa huu ni wa kimkakati kwa sababu unaingia katika G5 za uzalishaji wa chakula Tanzania. Kwa kutumia takwimu za serikali kwenye sekta ya mifugo, mkoa unatajwa kuwa wa 15. Lakini kwa uhalisia kwenye ground ni kuhakikishia kwamba na sisi tunaingia tena Morogoro kwenye nafasi zile zile 5 za kwanza. Kuna madini mengi. Mkoa wa Morogoro sasa unatajika kuwa ni mkoa wa kimadini, na kuna miradi mikubwa sasa, kuna migodi mikubwa miwili imekwishaanza kazi na miwili iko mbioni kuanza kazi. Morogoro ndio serikali imewekeza maeneo yake muhimu katika uzalishaji wa umeme. Sasa 65% ya umeme unazalishwa Morogoro kupitia mabwawa ya Kidatu na Kihansi 65%. Lakini baada ya kukamilika kwa bwawa la Nyerere, 93% ya hydroelectric power itakuwa inazalishwa Morogoro. Ukichanganya Kihansi, Kidatu na Nyerere, 93% ya umeme utakuwa unatoka Morogoro. Nitumie fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu kipenzi Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendeleza uwekezaji huu mkubwa ambao unakwenda kumaliza tatizo lote la umeme Tanzania. Lakini pamoja na kumshukuru Mheshimiwa Rais, nitumie fursa hii kuwashukuru wana Morogoro kwa kuweka nguvu kubwa ya kuvilinda vyanzo vya maji. Kwa kipindi kirefu cha takriban miezi 6 mfululizo, mkoa wa Morogoro umekuwa katika kazi kubwa ya kujenga timu, kufanya watendaji wote wa serikali kuwa timu moja, kuwa na maono mapana na kutekeleza kile ambacho ndicho vipaumbele vya wana Morogoro. Na kwa kiasi kikubwa hili ni kuhakikishia kwamba viongozi hawa walioko ndani ya chumba hiki wamefanikiwa sana. Morogoro inaelekea pazuri sana katika kutekeleza miradi ya kimkakati.